Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo vipi mtu wangu wa nguvu? Kwa majina naitwa PresenterDax. Ebana, wiki iliyopita msanii Chris Brown all the way kutokea huko nchini Marekani alijoin kwenye challenge ya wimbo wa Komasava wa kwake Diamond Platnumz, akiwa amewashirikisha wakali kutokea kule nchini South Africa. Hii ilikuwa ni stori kubwa kibongobongo, lakini pia stori kubwa kwenye industry ya muziki huu wa Bongo Flava kwa hapa nchini Tanzania, ambapo mastaa kibao walimpongeza star Diamond Platnumz kwa hatua kubwa ambayo ameipiga kwenye karia yake, lakini pia kwenye muziki wake mpaka kumfikia msanii mkubwa duniani, msanii ambaye kwa this time anataja kama Michael Jackson wa kizazi hichi. Hapa anamzungumzia mtu mzima Chris Brown, ambapo Chris Breeze bana alijoin kwenye challenge ya wimbo wa Komasava na kupost kupitia official page yake ya TikTok yenye wafuasi zaidi ya milioni 8.4. Moja ya kitu ambacho kwenye industry watu wengi walijivunia na kumpongeza msanii huyo kwa hatua kubwa ambayo ameipiga katika harakati zake ambazo amekuwa akizifanya kila siku katika kuhakikisha anaupeleka mziki huu wa Bongo Flava kwenye mataifa mbalimbali duniani. Kwa upande wa mtu mzima Harmonize, by the way, alipiga story kupitia Jahazi Cross Media Group na akahojiwa maoni yake ni nini kuhusu issue ya Chris Brown kucheza ngoma ya Diamond Platnumz. Harmonize aliweka wazi ya kwamba ni kitu fulani hivi cha kawaida kwa sababu Chris Brown ni msanii ambaye amekuwa akisupport muziki wa Afrika, so kwake ni kitu cha kawaida, lakini for the industry kwake alidai ya kwamba alimpongeza Diamond Platnumz. Sasa as you know ni kwamba wiki ya matukio kutokea Crown Media, bana ALIKIBA amezungumza kupitia kipindi cha entertainment ambacho kitakuwa kikiruka kupitia Crown FM, Crown TV, na moja ya swali ambalo Ali ameulizwa katika wiki ya matukio kutokea pale Crown Media ni kitendo cha msanii mkubwa kama Chris Brown all the way kutokea huko nchini Marekani join kwenye challenge ya wimbo wa Komasava. For the industry, kwa upande wa ALIKIBA yeye anasemaje? ALIKIBA amempongeza Diamond Platnumz kwa hatua kubwa ambayo ameipiga, na for the industry amedai ya kwamba ni hatua kubwa kuona muziki wa hapa nchini Tanzania umeanza kuvuka boda na kwenda mbali zaidi mpaka kuwafikia mastaa wakubwa duniani. Mimi sio mwongeaji sana, tumsikilize kwanza hapa mtu mzima ALIKIBA akifunguka baada ya kuulizwa swali hilo na mtu mzima Dula The Planet kutokea Crown Media.
Msanii baada ya msanii mkubwa duniani Chris Brown kuonekana akicheza challenge ya Komasava.
Yeah.
Unadhani hile imeongeza nini kwenye tasnia yetu ya muziki hapa Tanzania?
Imeongeza chachu kubwa, na vile vile ni vizuri kuona kwa msanii kama Diamond amefanya watu wasanii wa nje wakapenda kazi yake. It means kwamba wanatusikiliza.
Yeah.
Umeelewa eh? Sisi pia hii inatutia moyo kwamba mziki wetu unavuka, unaenda sehemu na wanatusikilizaga sana. Sema tu hawajapata vitu ambavyo vimeweza vimewakonka kama ile Komasava na nini na ngoma zingine, umeelewa? Pengine wanacheza labda hawajishuti, pengine wanafanya nini, unanielewa? Lakini ni kitu kizuri na pia ina encourage watu wengine. Hata mimi pia ningetamani ningeona msanii mwingine pia kutoka nje amecheza ngoma ya ALIKIBA au Fallen Angel, like, yeah, umeelewa? So yani inapendeza, inapendeza. Kwa hiyo inaonekana kwamba hatufanyi uchizi yani, hatufanyi vitu vya kipumbavu, tunafanya vitu ambavyo kila mtu anaweza aka appreciate. So ni kitu kizuri, big up Diamond.
All right.
Yeah.
Na wengi walikuwa wanasubiria kuona kama mfalme atapost kutoa pongezi na haikuwa hivyo. Unadhani kama ungeposti ingeongeza nini kwenye Thamani ya muziki wetu Tanzania.
Kuhusu kuposti sasa inakuwa haya. Huo ni msamba sasa, maana sio hatua. That could have be like, you know.
Sorry, naomba unieleze, inakuwa ni msamba au umepiga hatua kubwa zaidi?
Unajua, too much bro. Support, kusupport, that's kutoa big up, that's enough. Inatosha, ila ni kazi nzuri, ila sio kusema ni say ni post na ni kusema mimi sio mtu wa kupost kazi za wasanii wenzangu wamepost katika page, ni post katika page yangu, hata hajanitumia, sijatumia na mtu.
Nakuelewa, nakuelewa.
Huyu hapa ananitumiaga ngoma zake na post, ukinitumia na post, ukinitumia na post, lakini nikisema niende nikapost ile nani, inaweza ikaleta sintofahamu kwa sababu it's not usual yani, sio si yani it's a thing yani ambacho mimi nafanya.
Nakuwa msamba huo. Yeah, nakuelewa.
Siwezi kuwa nikaonekana kwamba imekuwaje tena. Umeelewa? So naturally nisingeweza kufanya hivyo.
Nakuelewa. Okay.
Hiyo ni ukweli. Ila nimependa kilichofanyika, nimesupport na nimefurahia kwamba Chris Brown amecheza nyimbo ya Diamond.
Yes, umesikia jibu lililotoka, hiyo ndo maana ya Ali.
Bana, kama ulivyomsikiliza, huyo ndo mtu mzima ALIKIBA, King himself, President kutokea Crown Media. Msanii ambaye this time anatamba na ngoma yake mpya ambayo inaitwa Fallen Angel. Hii ni track mpya ya King Kiba akiwa amemshirikisha mtu mzima Billnass, ngoma ambayo imeachiwa mnamo Julai 1, 2024. Una mtazamo gani kuhusu hichi ambacho mtu mzima King Kiba amekizungumza kupitia Crown Media kuhusu maoni yake juu ya ngoma ya Diamond Platnumz Komasava chezwa au kuchezwa, yes, mtu mzima Chris Brown all the way kutoka huko nchini Marekani. Majina yangu as I told you before, mimi naitwa PresenterDax. Bye bye till the next time.